Wa kike ambaye ana trendi sana ulimwenguni, anapiga traki za gospel, yuko vizuri sana, au sio? Ni mtu wa kike ambaye sasa hivi ni magari makubwa makubwa tu ambaye anaendesha. Nauliza bwana, anatoa wapi? Nikimpigia simu hupenda kuniita sweetheart, sijui kama leo ataniita hivyo.
Hello.
Hi.
Hi.
Uko aje?
Niko poa, na wewe?
Mimi niko poa. Ilikuwa najichocha kwa wasikilizaji kwamba huwa nikikupigia simu unaniita sweetheart. Sasa hata hujaniita sweetheart. Ai.
No, nilikuwa nakuja. Wewe ndio umeanza kuongea mapema. Wewe si unajua hiyo ndio inakuanga wewe ni mpenzi ama sweetheart.
Kwa mpigo. Janet Otieno. Mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Aki nimekumiss.
Vipi wewe? Mi pia nimekumiss sana. Sijui mpaka nilikuwa najiuliza. Sasa hii Nairobi imekuwa kubwa namna gani mpaka sasa, ama kuna sasa sweetheart ameacha kuwa sweetheart tena?
Unasema kama kuna mwingine vile.
Eh, unatangaza mapema. Mimi nilikuwa nafikiri nimependwa. Sasa basi tu.
Karibu sana katika Radio 47, Janet.
Asante sana.
Nimekupigia simu kwa sababu hiki kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, ambapo tunapigia Mkenya simu atuambia incident moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anakumbuka. Sasa sijui wewe nini kilikuwa itokea maishani ambayo mpaka leo hujai kukisahau?
Mimi kitu ambayo iliwahi kunitokea maishani ambayo sijawahi kusahau, ni nafikiri hata kama wasikilizaji wapo na pia wanaweza kuwa wameshanisikiliza masehemu nikisimulia. Sasa mimi kuna kitu, kuna ugonjwa fulani inaitwaga ugonjwa wa vitiligo.
Vitiligo.
Siku moja nikiwa nimeenda for an event na nimekaa mbele ya kioo. I left my house in the morning, mi nimeenda kwa event kama kawaida. But nimekaa mbele ya mahali tunakaa, tulikuwa kwa backstage. The place mahali nilikuwa backstage kulikuwa na a big mirror in front of me. So I'm seeing a patch, a white patch on my face. Na ninashindwa, what is this? I kept on rubbing it.
Haitoki.
I kept on rubbing it. Haitoki. Nashinda nikigusagusa haitoki. Na naona kama
Ulikuwa dhani labda ni ice cream ama nini?
Mi nashindwa ya kwamba but I thought nilikuwa sawa na why hii kitu sioni, because kumbe naionea kwa ndani na ni kitu inakuja. So wakati nimetoka hapo nikasema let me go closer, but I did not want to keep on rubbing it mbele ya watu. Nikasema ngoja nijifiche mahali niangalie kama ni kuiosha ama kufanya nini Itoke.
ili itoke.
Wakati nimeenda kuiangalia, I saw something, actually it's inside the skin and ni kama vile ndio inatokea.
We.
Nikamaliza tu what I was doing, I went home and I slept. Nikachukua tu shower nikalala.
Lakini show ulipiga?
Kama again, show nilipiga.
Ukaua.
Nikaua tu show vizuri sana, uwepo wa Mungu ukateremka, watu wakabarikiwa, uponyaji ukashuka. Bas nikaenda nyumbani nikachukua shower nikalala. The next day when I woke up, shock of my life. That thing niliona kama ilikuwa kadogo tu kwa mbali hivi, ikakuja ikakuwa kubwa and it's white and I was like, what is going on? Yani sijawahi sahau hiyo siku mpaka leo because it was the beginning of a big stress. Iliniingiza mpaka kwa depression because that thing niliona kwa hiyo siku moja, within 2 weeks peke yake ilikuwa imespread from the face to the chest to mikono ikiteremka. Nakwambia my, yani sweetheart, hiyo kitu ilinipigaga sijawahi amini.
So when you went for medical attention, walikuambiaje?
Waliniambia it's something yenye it's something that is there, ya kwamba the cells, your own cells, inapiga your skin ikifikiri ni ugonjwa inatakana It's a foreign thing kwa mwili yako.
Foreign thing.
So in most cases wanakuguide to on what to eat and what not to eat so that isiongezeke sana. So ilinipitisha kwenye stress kubwa sana.
Kama miaka mingapi hivi?
That thing went for 3 years, of which that whole year, kwa wale ambayo walikuwa wananifuata kwa makini, I never had any release ya music. I never did anything because I was in denial of such things kama imetoka kwa I've seen it with people, but I did not know ya kwamba watu wanapitia vitu kama hizo kabisa. I didn't know, like ukiona kwa mtu unaona kama ni kawaida.
Wah, pole sana. Lakini kumbe wanapitia stress.
Watu wanapitia stress kubwa. It's not a good thing. And so I nili seek medical attention outside the country na nikapata usaidizi.
Naam.
They went slowly, slowly, slowly. It has taken like a span of 4 to 5 years kama zinapotea pole pole.
Wah.
Yes.
Sasa na wale ambao hawana uwezo wa kwenda nje, hapa Kenya wanatibika kweli?
Sijawahi kuchunguza nijue, but I believe ya kwamba kama wale walipata, and that was like 4 years, imefanya ni kitu yenye imenipeleka for 4 years kama na ananitumia dawa natumia, na kwa kweli imenisaidia pakubwa sana because hata kama imebaki ni kadogo sana kwa mbali.
Naam. Naam. Naam.
So but I believe ya kwamba kama wale walikuwa nayo 4 years ni muda mrefu, hata hapa tunaweza pata tukitafuta vizuri.
Kwa mpigo tena zaidi. Shukran sana Janet Otieno kuongea nasi.
Yes. Thank you. Thank you. God bless you so much.
We love you so much.
And I love you guys too.
Mwah.
Mwah, salimia Wakenya. Hatari.
Wakenya wamesalimika. Ai!
Sawa sawa, ubarikiwe.
Hebu rudia tena wa mwisho wasikie wivu wa Kenya. Ya mwisho tu.
Eh?
Rudia ya mwisho, kiss ya mwisho wa Kenya wasikie kiroro.
Hii nimefanyia ya Wakenya. Mwah, kwa Wakenya wote. Ninawapenda mno.
Na
Wale wapenzi wa JO wanajua.
kwa mpigo.
JO anawapenda kabisa.
Kwa mpigo tena zaidi. Asante sana Janet Otieno.
God bless you.